Habari yako mpenzi mtazamaji wa Wawi Online TV. Karibu katika kipindi maalum. Mtayarishaji wako ni mimi Fatma Suleiman, ambapo leo mtazamaji tutaangalia moja ya harakati zinazofanyika majimboni, hususan katika jimbo la Wawi. Katika harakati hizi mtazamaji, mwakilishi wa jimbo la Wawi Mheshimiwa Bakari Hamad Bakari amefika katika tawi la Wawi kwa ajili ya kuwapongeza mabalozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kazi kubwa aliyoifanya kukipatia ushindi chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2020. Na kwanza kabisa tumsikilize mwakilishi anasemaje kuhusiana na hafla hii ya leo.
Ujio wangu huu na mambo makubwa mawili. La kwanza ni kushukuru, kutoa shukrani zangu za dhati kwenu. Kwa maana nyingine ni kuja kusema asanteni. Asanteni kwa kazi kubwa mlioifanya ya kupambana, kupigania ushindi wa Chama cha Mapinduzi, kupigania ushindi wa mwakilishi ambaye leo amesimama hapa, kupigania ushindi wa mbunge, kupigania ushindi wa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kupigania ushindi mzito na mnono wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya urais wa Zanzibar na ngazi kubwa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oyee!
Jamani, tupasheni.
Baada ya kusema hayo, pia mtazamaji, mwakilishi Bakari amewataka mabalozi kuwa mstari wa mbele katika kutoa ushirikiano wao ili kuweza kufanikisha malengo aliyojiwekea katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake.
Jambo la pili ni kuja kuomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenu. Maana kazi ile ambayo tumeifanya bila ya ushirikiano kwenye safari hii ya miaka 5 hatuwezi kufika popote pale. Sisi kama viongozi tunahitaji ushirikiano wenu wa hali na mali. Tunahitaji ushirikiano wenu mkubwa kuona kwamba safari hii ya miaka 5 inayokuja inakwenda vizuri kwa ushirikiano wetu pamoja. Bila ya ushirikiano wenu hatuwezi kufanya kazi, hatuwezi kabisa. Lakini naamini mkishirikiana nasi mambo yote yatakuwa rahisi. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi 25 pia utakuwa rahisi. Nyie ndio mliokwenda kwa wananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo wananchi mkishirikiana nasi, mkiwa mnajua taarifa zinazofanyika, maendeleo yanayofanyika, mkiwa mnawaelimisha wale wananchi wa chini, manake mmetusaidia sana. Ndugu mabalozi, tunahitaji mwe mabalozi zaidi, mwe mabalozi zaidi wa yale ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya, lakini serikali yetu ya Jamhuri na ile serikali ya Zanzibar inafanya. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameanza kufanya kazi kubwa. Kazi hiyo inahitajia isemwe. Nani ataisemea vizuri? Ni nyinyi mabalozi. Ndio nyinyi ndio spika wa rais, ndio spika wa mbunge, ndio spika wa diwani na ndio spika wa mwakilishi.
CCM oye! Mwakilishi safi! Hebu tumpashieni kidogo jamani.
Kwa hiyo nyinyi yale ambayo yanazungumzwa na kufanywa mazuri, mkiwa mnayasambaza tena huko mitaani kwenye jamii, kazi hii itakuwa ni rahisi sana. Tunahitaji muwe mabalozi wa yale mazuri yanayofanyika, lakini hata mkiona baya, nyinyi ndio mabalozi wa kuweza kuyasemea vizuri, kuyapamba na kuyatengeneza. Lakini ndiyo nyinyi ambao mtachukua kero za wananchi kule chini na kuzileta juu zikaonekana. Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo bila mabalozi, manake hizi message itakuwa hazisambai na hazifiki. Tunahitajia nyinyi mupokee na nyinyi mupeleke. Mwe mabalozi wazuri. Mabalozi wazuri muwe kwa serikali, muwe mabalozi wazuri kwa chama.
Katika jamii kuna changamoto mbalimbali ambazo viongozi wanatakiwa kuzitatua ili wananchi waweze kupata mahitaji kwa wakati mwafaka. Mojawapo ikiwa ni changamoto ya maji. Hebu tumsikilize mwakilishi anazungumziaje kuhusiana na swala hili.
Tumepigania changamoto za maji. Tulianza na changamoto pale Gombani. Bahati nzuri au bahati mbaya, changamoto kubwa ya pale ilikuwa ni transformer ya umeme kwa ajili ya kusukuma mashine. Mashine tukapigania ile transformer ikapatikana na ikafungwa.
Transformer oye!
Bahati nzuri maji yakapatikana, lakini kama kawaida yetu ya ZAWA, na kusikitisha, jana nimeenda kufanya ziara, maji yale yamekata tena kwa mara nyingine. Leo asubuhi nimekodisha tena ZAWA, bahati mbaya sikumkuta mkurugenzi, lakini kesho asubuhi pia nitaenda tena ZAWA kuhakikisha pale ile huduma inarudi, kwa sababu tuliambiwa changamoto kubwa ni transformer, na transformer ile tayari imepatikana. Kwa nini maji yasipatikane? Na kwa nini maji yatoke wiki mbili vizuri, alafu sasa hivi amekata ameondoka kabisa moja kwa moja? Hayo wiki mbili yalitoka wapi na sasa hivi hayapo, yameenda wapi? Lazima mambo hayo watujibu wenzetu. Changamoto ya tenki hapo Wawi, nikitoka hapa leo saa 10 naenda kulikabidhi tenki la maji la lita 3000. CCM oye! Lakini kuna wananchi wamejitolea, tumepata mfadhili hapa Litia Tondoni, amechimba kisima. Kisima kile, changamoto kubwa sasa hivi iliyopo ni mipira kusambaza maji. Mipira hiyo nimeshainunua na leo nikitoka hapa naenda kuikabidhi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu mabalozi, tumeanza kufanya kazi na kuombeni sana tuunge mkono kwenye kazi hizo ambazo tumezianza kuzifanyia, na bado tunapita kwenye maeneo yetu kuhakikisha tunapokea changamoto na kuanza kuzifanyia kazi. CCM oye! Changamoto ni nyingi sana, jimbo letu ni kubwa. Kama leo sijarudisha kwenye maeneo yako, ujue kwamba yako maeneo mengine tumeshaanza kufanya kazi na kwako pia tutafika.
Si hayo tu, bali kwa upande wa mabalozi walikuwa na kiu ya kutaka kuyatoa ya moyoni ambayo ni haya. Hebu tuwasikilize.
Jina langu naitwa Fatuma Saidi Juma, balozi shina namba 5. Nilichokisimamia hapa ni kutoa shukurani zetu sote pamoja na nyinyi wenzangu. Shukurani zetu za dhati kumshukuru mwakilishi wetu.
Makofi mengi jamani.
Toka tulipomchagua mwakilishi wetu alikuja akaonana na sisi, lakini sisi mabalozi. Kwa hiyo leo mwenyewe alifanya hamu ajaonane na mabalozi, kwa sababu ndio kama alivyosema, mabalozi ndio kiungo kwanza cha kwanza katika chama, ndio kiungo kinacholeta mambo yote katika chama, kwenye uchaguzi, kwenye kampeni, kwenye mambo yote, balozi ndio chanzo cha kuchachua. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana kwa mwakilishi wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie katika huu kuja kwake leo kuja kutuzawadia hii zawadi. Si hatuoni chochote, kwa sababu leo alipokuja hii furaha yetu, si hii zawadi tulikuwa hatujui kama alikuwa zawadi, lakini tukaona tushafarijika. Kwa hiyo mwakilishi wetu tunakushukuru sana.
Mtazamaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami Fatma Suleiman, asante kwa kufuatilia chaneli yetu.